Yes, e bwana, ukizungumzia Chunya, Chunya ni kubwa sana, lakini pia ukizungumzia baadhi ya sehemu zake ambazo ziko ndani ya Chunya bado sehemu ni nyingi sana. Lakini leo mimi nakusanua sehemu moja tu ambayo inafahamika kama Matundasi, au sio? Hii iko ndani ya mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya. Hapa ni Matundasi, na kama unavyoona unavyoingia hapa ndo unaingia Matundasi. Sasa ile ligi ambayo ABT Group of Companies wameiandaa ambayo tunaita ABT Super Cup 2026, vumbi zote mtanange mzima utafanyika ndani ya hili eneo. Namaanisha kwamba ndani ya Matundasi ndio sehemu pekee ambayo mtanange mzima utafanyika. Kwa hiyo wewe ambaye una timu yako au wewe ni mchezaji au wewe ni kocha, unaamini kabisa kwamba timu yako iko vizuri na inaweza ikashindana kupambania milioni 10 za Kitanzania, sisi kama ABT Media tumeshakuwa tayari kabisa kukuletea habari zote. Habari zote. Mimi kama captain wa mchezo nitakuletea habari zote kuhakikisha kwamba unapata habari zote ndani ya ABT Media. Lakini pia sehemu ambayo mtanange utapigwa ni hapa hapa Matundasi Chunya, kibango kinajieleza. Sasa basi nakupeleka sehemu ambayo ndipo uwanjani, ndipo sehemu ambayo mtanange mzima utapigwa na tutajua je, nani ataondoka na milioni 10 za Kitanzania, lakini pia nani ataondoka na milioni 5 za Kitanzania mshindi wa pili, na nani ataondoka na milioni 3 za Kitanzania kama mshindi wa tatu. Eh bwana, mimi ni balozi wako wa mtaa, wananiita Patrick Baisa, lakini katika huu mtanange nitakuwa najiita captain, au sio? Nitakuwa na kitambaa changu mkononi kama captain wa mashindano, captain wa utangazaji, au sio? Twenzetu kwenye uwanja ambao ndo kitapigwa kitu pale, alafu watu watajua nini ambacho kimeandaliwa. Hao sio wengine, ni ABT Group of Companies wanakuletea ABT Super Cup 2026. Nyuma ya kamera niko na Docs, twenzetu mwanangu. Ai bwana, kumbe na mimi vitu vimo. Eh bwana eh. Yes, bwana, hii ni ABT Super Cup 2026. Bwana, hapa ndo sehemu ambayo nilikuwa nakwambia nakuja kukuonyesha. Huu ndo uwanja ambao mtanange mzima utapigwa mazingira haya. Lakini pia wanaume 22 watakuwa wanapambania kila siku pointi 3 kwenye maeneo haya. Cha msingi ni kwamba kama hujaleta timu yako saizi nafasi bado ziko wazi, tunahitaji timu zaidi ya 100. Kwa hiyo wewe kama unapenda mashindano, unapenda mpira wa miguu, basi make sure kwamba unaileta timu yako mazingira haya. Mwisho wa usajili ni tarehe 15 ya mwezi wa saba. Baada ya hapo dirisha litafungwa pap. Mi captain nakwambia, tukifunga dirisha la usajili tunakuja kufungua dirisha la mtanange kuanza tarehe 1 ya mwezi wa nane. Vumbi linaanza kutimka, au sio? Uwanja mzima ndo huu hapa. Kwa hiyo make sure kwamba timu yako inakuja hapa, lakini pia kaa ukijua tu kwamba donge ni nono kama nilivyokuambia mwanzo. Mshindi wa kwanza milioni 10 za Kitanzania, mshindi wa pili milioni 5, lakini pia mshindi wa tatu hataondoka kinyonge, ataondoka na milioni zake 3. Afu hao wengine watafikiriwa namna ya kufanya, lakini pia zawadi ni kibao, au sio? Sasa basi, baada ya kukwambia haya, huu ndio uwanja wetu. Nataka nikakuonyeshe sehemu ambayo ndo kama jukwaa kuu la huu uwanja. Unajua kila sehemu pana jukwaa kuu. Nataka nikakuonyeshe sehemu ambayo ndo jukwaa kuu, lakini pia sisi kama ABT Media, ukiwa na mimi captain wako wa mchezo kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka mwisho wa mashindano, nitakuwa nakuletea haya mambo yote live. Basi nakwambia kwamba huduma za kifalme, lakini bei ni za kizawa. Bwana, mimi mwenyewe vitu vimo, sio kwamba kinyonge. Unaweza kushangaa nikapata timu alafu nikawa nafanya makubwa zaidi, sijui unaniona Yes, bwana, mambo ndo kama hivyo yalivyo, kila kitu kimekaa sawa. Chao, tuanze tukaone jukwaa kuu la mchezo. Yes, bwana, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mtanange mzima utapigwa katika mazingira haya hapa ya uwanja wa Matundasi A, uwanjani maeneo ya shuleni, au sio? Na leo nataka nikuonyeshe hii white. Hii white, unajua siku hizi huwa hawauiti mpira eh? Wanaita white. Nataka nikupe sifa za white ya mwaka huu 2026 kilichofanywa na uongozi mzima wa ligi ya ABT Super Cup. Walichokifanya kwenye white, wametengeneza mpira ambao ukitoka utakuwa una sense kwamba mpira umetoka. Yaani humu ndani wameweka chip ambayo itakufanya utambue kwamba mpira huu umetoka, lakini pia mpira huu ni goli au sio goli. Na kitu kikubwa zaidi ni kwamba wameweka mpira ambao utakuwa unagundua kasi za wachezaji. Eh bwana, hii ni zaidi ya habari, hii ni zaidi ya habari kwamba kila kitu kipo sawa, na hapa nilipokaa mimi ndo sehemu pekee ambayo kwa leo panaonekana kama pa kawaida, lakini mtanange utakapoanza ndo sehemu ambayo watakuwa wanajaa watu, na hapa nilipo ndo jukwaa kuu kabisa, sehemu kabisa ambayo watakuwa wanakaa watu wengi zaidi, watu ambao wanafanya vitu vingi, vitu vikubwa, lakini pia watakuwa wanakaa watu ambao ndo sehemu ambayo kila kitu kitakuwa kinafanyika hapa, sio? Unanielewa? Kwa hiyo hapa niko eneo la uwanja kabisa. Wewe kama ni mpenzi wa mpira, basi hakikisha kwamba usikose kuwepo maeneo haya kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa nane ambako ndiko mtanange mzima utakuwa unafanyika Matundasi A, maeneo ya shuleni, au sio? Eh bwana, mimi nadhani ni swala mengi sana kukwambia. Hiki kitakuwa ni ishara kama ya muamuzi.
Hii ndio inakuwa huyu ndio mwongeaji wa uwanjani. Wanaume 22 watakuwa wanagombaniana white hii hapa. ABT Super Cup 2026, mimi naamini kabisa kwamba mambo yatakuwa ni makubwa mno. Kwa hiyo wewe ambaye unaendelea kujiuliza kwamba ufanyaje fanyaje, bwana, usajili kiingilio ni shilingi 100,000 za Kitanzania, lakini pia kaa ukijua tu kwamba hii ni ya Tanzania nzima. Yani wewe kama uko sehemu yoyote ile una timu yako, basi hakikisha kwamba kabla ya tarehe 15 uwe umeshasajili timu zako mwezi wa saba. Alafu baada ya hapo kuanzia tarehe 1 vumbi linaanza kutimka ndani ya uwanja wa Matunda A maeneo ya karibu na shule. Bwana wananiita balozi wako wa mtaa Babylon Busy Starboy Wiz Patrick Baisa, captain wa mchezo. Niko hapo kuhakikisha tu kwamba unapata yale yote ambayo yatakuwa yamejiri, na hii ni ABT Media. Bila kusahau tutamtafuta msemaji wa ligi aweze kutuambia mengi sana ambayo wao kama waandalizi, lakini pia wao kama kamati ya maandalizi wametuandalia vitu gani vikubwa ambavyo viko ndani ya ligi ya mwaka huu. Bwana, mimi siona mengi ya kusema. Wananiita Patrick Baisa, the Babylon Busy Starboy Wiz, nyuma ya kamera niko na Doxy. Au sio? Till next time we out ya. Ciao.